Tulikuwa katika mwendelezo wa sehemu ya 4, lakini leo tukiendelea katika sehemu ya 5 na kuendelea, tutaangalia mambo kadha wa kadha. Tutamulika engo mbalimbali ili kuwaonyesha wanachama mambo gani yanaendelea katika chama, lakini pia ni yapi tunashauri katika chama yafanyike ili kukiweka chama katika hali sawa na kila mmoja aweze kuridhika na utendaji wa chama. Kuna hili swala la hizi nauli wakalipa siku mbili ambayo ndio ilileta mgogoro mkubwa kiasi kwamba fedha zikakosekana za kuweza kulipa nauli ya shilingi 10,000 10,000. Sasa inaonekana kwamba matumizi ya fedha yamezuiwa kuanzia mwezi Februari na mwezi huu wa Machi. Hivyo katika akaunti ya chama cha walimu kunaonekana kuwa na pesa nyingi sana. Hivyo mimi nafikiri labda hamuoni nyie kama viongozi wa kamati tendaji kwamba ni wakati sasa wa kuweza hata kuwalipa makatibu fedha zao shilingi 10,000 10,000 ambazo nyie wao wenyewe viongozi wa kamati tendaji endeshaji walijichanganya. Sasa hamuoni kwamba ni wakati muhimu kabisa wa kuweza kuwalipa hizo 10,000 10,000 bila kubagua halmashauri ya mji wala halmashauri ya wilaya? Karibu.
Asante sana mwandishi wa habari. Ni kweli hili suala la nauli limeleta shida hasa kuanzia mwezi wa Januari mwishoni, lakini pia nikiri wazi kwamba katika vikao tulivyokaa ambavyo sina maana ya kuvirudia kwa sababu nilishaeleza kwenye kipengele kile cha kwanza cha maelezo yangu kwamba tulikubaliana wajumbe wote wa mkutano mkuu 240 wa wilaya ya Babati, halmashauri zote mbili, mji na wilaya, walipwe posho ya siku mbili. Kimsingi kwa mujibu wa mwongozo wa mji ndio walipaswa kulipwa posho moja na nauli ya shilingi 20,000. Lakini kwa sababu tulikubaliana kwenye kikao cha tarehe 8 na tulikubaliana kwenye kikao cha tathmini cha tarehe 17 kwamba nauli ilikuwa ni ile ile shilingi 10,000. Na kwa bahati mbaya sana mwishoni mwa mwezi Januari mwaka huu mwakilishi wa vijana alieleza kwamba wale wajumbe hawajapata posho ya shilingi 10,000. Lakini pia pamoja na hayo, cha kusikitisha zaidi, kwenye kikao cha tarehe 17 tulimwagiza mwenyekiti wetu wa chama cha walimu wilaya Babati akatoe tamko kwa ajili ya kuwaweka wazi makatibu, na yeye hakufanya mpaka leo tunapozungumza. Na kwenye hili nikiri wazi kwamba sasa kesho tarehe 10, kesho tarehe 3 mwezi wa 4, aliyekuwa katibu wa wilaya Babati ambaye tayari ameshapata uhamisho wa kwenda wilaya ya Geita anakabidhi ofisi, na mwenyekiti kwa muda wote amekuwa kimya. Na moja kati ya hoja 15 walizopeleka za kumwondoa katibu wa CWT wilaya Babati ni mojawapo ni hilo la nauli, kwamba hajaweza kulipa nauli za wajumbe wa mkutano mkuu. Sasa naomba nikueleze vizuri mwandishi wa habari kwamba hili mimi nalitoa kwa sababu nataka ajitokeze.
Naam.
Kama hatajitokeza leo au kesho, maana yake atakapoanza kuzungumza baada ya yule katibu kuhama, wanachama makatibu wanatakiwa wamuone mwenyekiti ni mwongo, kwa sababu kwa muda wote ambao katibu yupo na muda wote ambao hizi tuhuma zilielekezwa, yeye amekuwa kimya. Tarehe 17 tulimwagiza kwamba aweke wazi hili swala, hakuliweka wazi. Kwa hiyo atakapozungumza baada ya tarehe 3 yule katibu kukabidhi, maana yake yule katibu hatapata nafasi ya kujibu tuhuma ambazo yeye atakuwa amezitoa, kwa sababu moja ya tuhuma ni kwamba hajaweza kuwalipa wajumbe wa mkutano mkuu shilingi 10,000 10,000. Sasa yeye anatakiwa akimtuhumu tu ile katibu, kwa sababu sisi kamati ya utendaji tulikaa tarehe 17 na kuna maelekezo ambayo tulikuwa tumemwelekeza, hajaweza kufanya mpaka leo tarehe 3 mwezi wa 4, takriban miezi miwili. Ni mwenyekiti ambaye kwanza hatuheshimu kamati ya utendaji, lakini pia amekuwa kimya.
Naam.
Sasa kwa sababu yule katibu anaondoka, atakapokuja kutoa vinginevyo, wanachama wanatakiwa muone ni mwongo. Na mimi nataka nikwambie, ninasema ukweli mbele za Mwenyezi Mungu, na wale wenzake wanaomsupport kwenye magrupu ambao wanaona kwamba labda nikitoa taarifa kama hizi mimi ndio nakiuka, wale watakuwa pia wanaungana naye. Mwenyekiti kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 16, ibara ya 16C, yeye ndio msemaji mkuu wa chama, na nimeshasema kwamba mwenyekiti anatakiwa taarifa zikitolewa, tukishakubaliana kamati ya utendaji, tukishamwagiza anatakiwa atoe kwa wakati.
Naam.
Hakutoa kwa wakati mpaka leo tarehe 2 ninapozungumza.